Na sasa tugeukie taarifa nyingine ambapo katibu wa mawasiliano ya kidijitali katika Ikulu Denis Itumbi atasalia korokoroni siku 5 zaidi kutoa nafasi ya kuchunguza iwapo aliandika barua tata iliyoeleza njama ya kumuua naibu rais William Ruto. Itumbi atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga kama anavyotuarifu sasa Hassan Mugambi.
Kesi dhidi ya katibu wa kidijitali na mawasiliano ya ughaibuni katika ikulu ya rais Denis Itumbi ilianza na kiongozi wa mashtaka kuwasilisha ombi la kumzuia kwa siku 14 huku uchunguzi ukiendelea. Wapelelezi wa DCI wakidokeza kuwa wananuia kuwahoji watu 256 walioko kwenye kikundi cha WhatsApp ambapo Itumbi anadaiwa kusambaza barua iliyodai kuwa maafisa wakuu serikalini wakiwemo mawaziri wanapanga njama ya kumuua naibu rais William Ruto. DCI ikishikilia kuwa mbali na mahojiano hayo, pia vifaa vya mawasiliano vya mshukiwa vinafaa kupelelezwa na hayo yote huenda yakahitilafiwa iwapo ataachiliwa huru. Mawakili wa Itumbi wakiongozwa na Katwa Kigen walipinga ombi hilo wakilitaja kuwa la kisiasa. Kigen akisema kuwa huenda Itumbi anakabiliwa na madhila haya kwa sababu ya kumuunga mkono naibu rais William Ruto katika azma yake ya urais wa mwaka 2022.
Your Honor, we pray that in considering this issue, it does weigh on your mind if some people are trying to get even using instruments of power given to them by the Constitution.
Hakimu Zainabu Abdul akikubali wito wa upande wa mashtaka ila akiruhusu kuzuiliwa kwa Itumbi kwa siku 5 tu.
This court has a responsibility to strike a balance between the rights of the respondent as enshrined in the Constitution and the right to have the investigations proceed in a conducive environment.
Ni uamuzi ambao umechemsha cheche za kisiasa katika mirengo ya Tangatanga na Kieleweke.
There was never a plot by cabinet secretaries, but there might have been a plot by a cabinet secretary and a principal secretary. And that is a veracity that we want DCI and all other investigative agencies to investigate.
And I want to tell Kibicho na hiyo guru yako, hamutatutisha Kenya hii. Sisi sio squatters, sisi ni Wakenya kama Wakenya wengine.
Kwa hivyo bwana DCI, rudi nyuma, piga hatua, anzia la mada, jengo la mauaji.
Wabunge wa Tangatanga wakiapa kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo katika mahakama kuu. Huku maafisa wa usalama wakinuia kuzungumza na watu 256 wanaodaiwa kuwa katika mtandao huo wa WhatsApp. Sasa Itumbi atasalia korokoroni hadi tarehe 10 mwezi huu atakapofikishwa mahakamani tena. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.